Okay, unahisi waandaji wa mashindano wana Nyamwezi. Okay, poa. Waandaji wa mashindano kama haya, unahisi wana win wapi na wanafeli wapi?
Waandaaji wa maandalizi kama haya ya mashindano ya mpira kama Mfaume Cup. Mfaume Cup kwanza tukiangalia kwanza kombe toka lilivyoanzishwa mpaka sasa hivi inapata chini ya miezi 8 au 9. Na timu zilikuwa ni chache tu ambazo za kuweza kufanya hata mwezi mmoja miezi miwili kombe likawa limefanyaje? Limeisha. Lakini wakawa wanatengeneza kujaribu kutengeneza matokeo ili waweze wao kuwa vinara wa huu mchezo. Lakini kilichotokea siku ya leo kwa kanuni hawakukubali kwa sababu zilishafanyika figisu figisu nyingi kama macho macho juzi hadi zilipigwa hadi defenders zikaja kuingilia huo swala hilo. Yaani macho macho nao wakawa wametolewa kwa figisu figisu, wamekataliwa magoli.
Kwa figisu vipi? Yaani defender mpaka zikaja, yani ilikuwaje? Ilikuwa situation kwa situation vipi?
Situation yake ilikuwa kwamba ni macho macho ilikuwa ni penati, wakanyimwa penati. Umeona? Baada ya kunyimwa penati ikaja kutokea matatizo sasa, ndio watu kuanza kurushiana mawe nini, kupigana pigana, ugomvi nini, makelekele, defenders zikaja. Na hivyo yani hiyo imekuwa kama imezoeleka vile vile. Mara nyingi nako wakiandaa nani wanataka wao ndio wawe mabingwa, hata kama wao wameandaa hawakubali kushindwa. Lakini kilichotokea siku ya leo mimi nasema refa wao walikuwa refa wa kwao, uwanja wao, mpira wa kwao, lakini sisi tumecheza tumetoka na matokeo.
Wachezaji wa timu yako wamecheza mpira wa namna gani siku ya leo?
Wachezaji wa mpira siku ya leo ni wachezaji tofauti tofauti, tumechukua huko, tumechukua huko, tumechukua huko.
Kanuni.
Yaani hata mimi hapa kama unavyoniona sikulala, yani na siku 7 sijalala. Yani nahangaika kutengeneza kwa sababu wao wana kamati, wanafanya wana figisu za kamati na sisi tuna figisu za kamati. Hilo kwenye mpira hilo swala lipo. Yaani kwamba mtu huyu analoga huko analoga huko.
Okay, hapo kwenye figisu za kamati nataka nifahamu, kamati zinakuwa na figisu figisu zipi?
Figisu kama kuloga, kuanga sana.
Au sio?
Unajua eh? Kama sisi yani ndo maana mimi nakwambia nina siku 7. Niko makaburini tunafanya yangu. Alafu nisiondoke na ushindi, si utakuwa uchizi huo jamani.
Kwa hiyo maana ushindi wa leo ulikuwa kuna mambo fulani nyuma.
Kuna mambo fulani. Mpira umechezwa nje ya uwanja.
Kweli.
Yaani tulijua kabisa. Ndio maana sisi tukasema hata kama wakisema tukutane kwenye penalty saa 12 sisi ulikuwa ndio muda wetu unaturuhusu sisi kushinda kwa penalty.
Kwa hiyo kaka mchezo ndo mnakafanyaga mara kwa mara au ni leo?
Ni leo tu kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo Jumapili tutegemee nini?
Tegemea ushindi.
Asante sana kwa timu yako.
Asante.